Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu katika kutafsiri ndoto kwenye somo la at-tafsir al-ahlam, somo la tafsiri za ndoto. Ikiwa ndoto japo moja katika hizi ndoto ambazo zinazitaja ikikuhusu, basi tambua kwamba hiyo ndiyo tafsiri yake. Kwa katika ndoto zote ambazo zinazitafsiri, nina imani japo ndoto moja itakuwa imekugusa. Sasa kama imekugusa ndoto hiyo, basi muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie, kama ni ya kheri, basi jambo la kheri litimie, lakini kama ni ya shari imekugusa, basi muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ndoto hiyo, kwa sababu hizi ndoto ni ndoto za kweli. Wana maulama wametafsiri ndoto na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatafsiri ndoto. Kwa ndoto zote hizi ambazo zinatolewa katika vitabu, basi tambua kama ni ndoto za kweli, na kama wewe imekugusa japo moja hapo, kama ni ya kheri, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe kheri, lakini kama ni ya shari, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ndoto hiyo. Kwa inshallah leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Nur. Ukiota ndoto usiku wa saa 7, saa 8, saa 9 kwamba unasoma Suratul Nur, nini maana yake? Maana yake ni yapa, sikiliza kwa makini sana, anasemaje kwenye kitabu. Taib, asema waman raa, na mtu yoyote atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Nur, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Nur, basi maana yake nawwara Allahu qalbuhu wa qabruhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atautia nuru sawa moyo wako, lakini kaburi lako pia atalitia nuru. Nawwara Allahu sawa qalbahu, Mwenyezi Mungu atautia nuru moyo wako, lakini wa kabruhu, na kaburi lake Allah atalitia nuru. Kwa ukiota ndoto yoyote kwamba unasoma Suratul Nur, maana yake moyo wako utakuwa na nuru, lakini si moyo tu, hata kaburi lako litakuwa na nuru. Ndio maana akasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Nur, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Nur, maana yake nawwara Allahu qalbuhu, Mwenyezi Mungu atautia nuru moyo wake, wa kabruhu, na kaburi lake Allah atalitia nuru. Kwa hakikisha ndoto hizi uwe unazifuatilia moja badala ya nyingine, kwa sababu zina faida kubwa sana. Utajua tafsiri nyingi sana ndoto yako, utajua mambo mengi sana yanayohusu ndoto yako katika sheria dini ya Kiislamu. Tumwombe Allah tufanye wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi